Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu nchini Tanzania imehabarisha umma wa Tanzania juu ya mabadiliko yaliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi mbalimbali za uongozi. Miongoni mwa eneo ambalo limemulikwa zaidi na wengi hapa nchini Tanzania ni mabadiliko yaliyofanywa katika baraza la mawaziri. Moja kati ya eneo ambalo linazungumzwa na wengi ni mabadiliko yaliyofanywa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wizara ambayo hivi karibuni kumekuwa na malalamiko ambayo imekuwa yakitolewa kutoka pande mbalimbali nchini Tanzania, hasa kutokana na visa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa juu ya matukio ya watu kutekwa, watu kuuawa na wengine kuto kujulikana walipo. Leo nimemkaribisha mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana John Pambalu. Nataka kusikia kutoka kwake. Je, mabadiliko yaliyofanywa katika baraza la mawaziri ni hatua ambazo zinachukuliwa na serikali na pengine zinaweza zikaleta faraja miongoni mwa wale ambao wamepoteza wapendwa, lakini na wale ambao wana hofu juu ya matukio yanayoripotiwa nchini Tanzania?
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Tumeona mabadiliko ya baraza la mawaziri na nisipende sana kuyaita mabadiliko kwa sababu ninaona ni mabadiliko ya position, yani mabadiliko ya nafasi. Wizara ambayo alikuwa akiitumikia Bashungwa ya ujenzi katolewa ujenzi, Bashungwa huyo huyo ameletwa wizara ya mambo ya ndani. Tunamuona Masauni aliyekuwa wizara ya mambo ya ndani ambaye amelalamikiwa na kila mtu kuhusiana na wizara yake kutofanya vya kutosha kwenye kulinda raia na mali zake, mali zao. Huyo huyo amepelekwa wizara nyingine. Namuona Jerry Silaa anahamishwa kutoka wizara moja kupelekwa wizara nyingine. Kwa hiyo baraza la mawaziri naliona kwa sura limeendelea kubaki lenye sura zile zile, isipokuwa position zimebadilika. Sura ni zile zile, lakini position zimebadilika, yani wamewamix kutoka hapa kupeleka pale, kutoka hapa kupelekwa pale.
Nataka kusikia kutoka kwako mabadiliko ambayo yamefanywa hususa katika Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo hivi karibuni tumeshuhudiwa inanyooshiwa kidole kutokana na matukio ambayo imekuwa yanaripotiwa nchini Tanzania, hasa matukio ya watu kupotea, watu kutekwa na watu kuuawa, ambayo Watanzania wamekuwa wanauliza nini ambacho kinaendelea. Unafikiri sasa mabadiliko haya ni hatua ambazo zinachukuliwa na serikali dhidi ya matukio hayo ambayo yamekuwa yakiripotiwa?
Si hatua ambayo inachukuliwa na serikali, kwa sababu ukiona mabadiliko ya baraza la mawaziri specifically unaona ni mabadiliko ya kawaida, hayakuwa mabadiliko yenye kwenda kuondoa matatizo kadhaa ikiwemo wizara ya mambo ya ndani. Wizara ya mambo ya ndani, jeshi la polisi limelaumiwa sana, limelaumiwa sana, pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu, wanasiasa na raia wema tuliokuwa tukipaza kelele kwamba Masauni aondolewe. Tulienda mbele zaidi tukisema pia IGP ambaye jeshi lake la polisi limebehave kwa muda mrefu sana, jeshi lake la polisi limetuhumiwa kuteka watu. Kwa mfano ile kesi ya Kombo Mbwana aliyepotea siku 29 na baadaye polisi ndio akasema kwamba tuko naye. Kwa hiyo unaona ni mabadiliko ya kisiasa, lakini kiutendaji, kwa maana ya kulifumua jeshi la polisi ama wizara ama taasisi zilizo chini ya wizara ya mambo ya ndani zinaendelea kubaki vile vile, zinaendelea kubaki vile vile, jeshi la polisi likiendelea kulaumiwa, idara ya usalama wa taifa ikiendelea kulaumiwa na wizara na department zote ambazo ziko chini ya wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo sitegemei jambo jipya, sitegemei jambo jipya, sitegemei kwamba eti mabadiliko haya yanaenda kumaliza utekaji kwenye nchi yetu, utekaji nyara, mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, mateso kwa wakosoaji wa rais. Sioni kabisa, sioni kabisa, kwa sababu mabadiliko ya waziri ni petty issue, petty issue. Utendaji wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama utabaki ule ule, kwa sababu wote ambao wamekuwa wakilaumiwa kwa sababu ya vitendo hivyo, hakuna hatua za maksudi ambazo rais amezichukua kwa ajili ya kuliadabisha jeshi letu la polisi, kwa ajili ya kulirudisha kwenye mstari. Tumeona kwenye chaguzi zilizopita jeshi la polisi ndio wanaochukua kura na kwenda kudumbukiza kule kwenye maboksi ya kura. Hatujaona kabisa kwamba kama rais ameweza kufanya mabadiliko ya kiutendaji. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya kiutendaji hakuna. Kwenye kisiasa politically ndio Masauni ametoka ameingia Bashungwa, lakini wale wale ambao wamekuwa wakilaumiwa kwenye haya matendo yasiyokuwa ya kiutu wanaendelea kubaki na nafasi zao.
Bashungwa wakati fulani nchini Tanzania alihudumu kama waziri wa ulinzi. Uzoefu wake katika masuala ambayo yanahusu usalama wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kuutumia pengine katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa nini hauoni kwamba anakwenda kuleta tija mpya katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi?
Bashungwa ni mwanasiasa kwa maana ya waziri, na mambo ya kiusalama yako kwa watendaji ambao ni jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hata kama ukimleta leo waziri mwingine, waziri hana mamlaka juu ya IGP. IGP ni mteule wa rais, hana mamlaka juu yake, hana mamlaka juu ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wote ni wateule wa rais. Na kwa kuwa wote ni wateule wa rais, na rais hajaona umuhimu wa kugusa hivyo vyombo ambavyo vimekuwa vikilaumiwa, usitegemee Bashungwa ataleta mageuzi yoyote kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Kasi ya utendaji, matamko na nguvu ambayo ipo katika ofisi yake, wengi wanatazama kwamba inaweza ikasaidia kuweza kutuliza hali ya mambo na hatua zikachukuliwa.
Hilo hapana, hiyo Watanzania wasahau kabisa. Watanzania wasahau kabisa. Bashungwa ni waziri kijana ambaye amepewa wizara nyingi sana zimepita mikononi mwake, lakini sio waziri ambaye kuna jambo tangible ambalo ukilitamka watu watasema kweli Bashungwa amefanya kitu hiki. Yani ni mtu ambaye ana remarkable history kwenye wizara alizopita, ni ngumu sana. Na Bashungwa ni moja kati ya mawaziri ambao ukiambiwa wataje mawaziri wanne ama watano wa Rais Samia, kumkimbilia Bashungwa moja kwa moja sio rahisi sana, sio rahisi sana, kwa sababu hakuna kitu tangible sana ambacho amekifanya kwenye wizara mbalimbali ambazo amepita. Ndio maana ukimuuliza mtu yeyote Bashungwa amekuwa waziri gani, kutaja hizo wizara, amepita zaidi ya wizara nne, kuzitaja zote hizo wizara nne itakuwa ni ngumu sana. Hiyo inaashiria kwamba hakuna jambo kubwa sana, hakuna mabadiliko makubwa sana ambayo Bashungwa ameyaleta kwenye wizara mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano wizara ya ujenzi ambako anatoka, ndiye waziri ambaye baada ya kufa Rais Magufuli akapelekwa wizara ya ulinzi, baadaye akaletwa wizara ya ujenzi. Miradi mingi imestack, miradi mingi ambayo ilipaswa imalizike kwa wakati haijamalizika kwa wakati. Hivi tunavyozungumza kivuko cha kwenda Sengerema kutokea Mwanza kule Busisi kilipaswa kuwa kimeshamalizika, hakuna chochote. Ukizungumzia Dar es Salaam, miradi kama ya mwendo kasi kutoka Kariakoo kuelekea Mbagala wapi ilikuwa inapaswa imeshamalizika tangu 2022 kama sijakosea. Hiyo hapana. Ukiangalia ujenzi wa treni ya mwendo kasi hapo Mwanza, namna ambavyo Mkuyuni panakuwa na foleni kubwa kwa sababu ujenzi wa mwendokasi ni kama vile umestaka ama umesimama kabisa, kwa kandarasi ni kama vile amepunguza kasi ya kuendelea na nani. Kwa hiyo wizara yake ya ujenzi ambayo anatoka kwenda wizara ya mambo ya ndani imestack, huo ndio ukweli. Miradi mingi ambayo ilianzishwa, iliasisiwa na Rais Magufuli wakati ule kwa Bashungwa, sasa chini ya utawala wa Rais Samia mingi imesimama. Kwa hiyo mimi ninamtafsiri kama waziri aliyefeli kwenye wizara ya mwisho kuelekea kwenye wizara aliyopewa. So kama kasi ya miradi ya kimaendeleo ambayo ilikuwa iko chini yake imestack, maana yake ni waziri mwenye ushawishi mdogo kwenye baraza la mawaziri ili aweze kupatiwa fund kwa ajili ya kusimamia wizara ambayo anaisimamia. Kwa hiyo sidhani kama ni waziri mwenye sauti ambaye anaweza akamwambia mkuu wa nchi kwamba no, Mheshimiwa Rais, hapa tusiende hivi. Sioni hiyo capacity kama anayo ya kuweza kuwa na sauti kiasi hicho. Kwa hiyo kwa wale watu ambao tulikuwa tunaamini kwamba mabadiliko yakifanywa ya waziri, yakifanyika mabadiliko ya vyombo vya ulinzi na usalama, basi matukio ya utekaji na mauaji ya raia itabaki kuwa historia. Sioni hilo likitimia chini ya Waziri Bashungwa.
Ni mambo gani ambayo unafikiri sasa pengine yalitakiwa kuweza kufanyika mbali ya mabadiliko haya ambayo tumeyaona katika baraza la mawaziri, na zaidi tukiangazia Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ambayo kwa kiwango kikubwa imekuwa ikinyoshewa kidole?
Nikisalia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, moja kati ya jambo ambalo limenisikitisha sana ni kumuondoa Susan Kaganda, mmoja kati ya maaskari wenye heshima sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, mmoja kati ya polisi wenye misimamo sana, askari ambaye leo ungewaambia Watanzania pigeni kura nani awe IGP, naamini kabisa kwamba Susan Kaganda angekuwa moja kati ya watu ambao ni favorite kwa Watanzania kwa misimamo yao katika kupigania haki bila kujali itikadi za vyama.
Anaondolewa kwenye jeshi la polisi na anapelekwa kuwa balozi. Mimi naona ni miscalculation za hali ya juu sana, kwa maana kwamba kama ulitaka kureshuffle wizara ya mambo ya ndani hasa kwenye jeshi la polisi, watu kama Susan Kaganda walipaswa wapewe nafasi za juu sana kwenye serikali, kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa watu ambao wako credible, wana integrity, wana uzalendo kama Susan Kaganda anaondolewa, anaendelea kwenye jeshi la polisi, anapelekwa kwenye ubalozi na atapangiwa ubalozi huko atakakokwenda. Unaona kabisa kwamba mimi sioni kama kuna nia njema katika kureshuffle wizara yetu ya mambo ya ndani hasa katika jeshi la polisi. Kwa hiyo ingefaa kama Kaganda angepata nafasi za juu sana kwa jeshi la polisi na wakatafutwa watu waadilifu kuweza kuendesha jeshi la polisi. Mapendekezo yangu ni nini? Rais ana ripoti yake mezani juu ya mfumo wa haki jinai ambayo yeye aliunda tume, na hiyo tume imemletea findings nyingi sana, ambazo hizo findings ziko katika mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi kutoka kuwa police forces kuwa police services. Hayo mapendekezo hayajaguswa hata kidogo. Kwa hiyo kubadili personality kwa sababu ya uovu ambao umekuwepo ni jambo la msingi sana, lakini pia kubadili sheria zetu ziendane na mapendekezo ambayo rais aliunda tume ile ya haki jinai. Naamini inaweza ikawa mwarobaini wa kuleta amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini lilo la msingi zaidi, turudi katika harakati za kupigania katiba mpya, katiba ambayo itafanya reshuffle kabisa ya namna nchi yetu inavyopaswa kuendeshwa ili kuleta ustawi, haki na amani kwenye taifa letu.
Mimi nashukuru sana kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Nakushukuru sana, shukran sana. Nakushukuru sana, shukran sana.